Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Leo tuna ujumbe unaohusu kizuizi cha kuolewa katika malango ya familia yako. Kizuizi cha kuolewa katika malango ya familia yako. Somo hili ni somo ambalo linawahusu sana wanawake walio wengi, ili kupata namna ya kuomba kwa sehemu unapotaka kuolewa au unapoona saa ingine wachumba wengi wanakuja kukuchumbia, mara na kuchumbia huyu anakuacha, chumbia huyu anakuacha. Lakini kwa hesabu yako saa ingine umehesabu wachumba ni wengi. Ninaposema ni wengi, sina maana kwamba wachumba wengi wakuchumbie. Yaani ni wengi waliokuahidi, mara nyingi wamepita kwako alafu na kukuacha. Kwa somo hili linawahusu sana wanawake ambao wanapita kwenye eji ya kwenda kuolewa. Kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikakaa ndani ya familia yako, kwenye malango ya familia yako. Shetani anaweka vizuizi vya namna hiyo ili usiweze kuolewa, ili muoaji asiingie katika malango yenu. Kwa lazima uvunje kila vizuizi vilivyoko kwenye malango ya familia yako, malango ya ukoo wako. Yamkini waoaji wanataka kuja kuolewa, wanataka kuja kukuoa, lakini wale waoaji wanaotaka kuja kukuoa wanakutana na nguvu fulani ya vizuizi ambayo inawaondoa wasiweze kuingia katika malango yako. Yamkini iko vita ambayo inapigwa, kuna vita ambayo inatembea katika malango yenu. Kwa unawaona kama waoaji saa ingine ndio wana shida, kumbe iko vita kwenye malango yenu. Kuna siku moja mtu mmoja alikuja kuomba maombi kwa ajili ya kumpata mwenza. Tulipoanza kuomba maombi, lakini alisimulia historia kwamba kila kija mchumba anakuja anaondoka, anakuja akimchumbia alafu anamwacha, anamchumbia anamwacha. Baadaye tulipoingia kuomba, Mungu akanionyesha jambo moja. Kwenye familia ya yule binti kulikuwa na agano la utawa. Kwenye kumbe wakati akiwa binti aliapa yeye kutumika katika hali ya utawa, kwamba atamtumikia Mungu akiwa ni mtawa. Mnajua watawa ni wale waliofunga agano kwenye baadhi ya madhehebu kwamba yeye atakuwa sister, hataolewa. Baadaye miaka ikaenda, akaamua sasa kuolewa. Amesahau patano la mwanzo ambalo alipatana kule, kiapo alichoapa, alichojiapiza kwamba mimi sintakaa niolewe, nitakuwa mtawa. Baadaye sasa wachumba walipoanza kutaka kumchumbia, alipofanya maamuzi ya kuolewa, lile agano lilikuwa kizuizi. Kwa walikuwa akimchumbia wanamwacha, wanamchumbia wanamwacha, wanamchumbia wanamwacha. Alipokuja kutaka kufanya maombi, tulipoanza kuomba, Mungu akanifunulia jambo hilo. Nikaanza kumhoji, ndo akanisimulia kwamba kwenye ukoo hao asilimia ya walio wengi ni masista, pande zote, kila familia, kwa baba mdogo mkubwa, masista ni wengi. Na yeye ile hali akatamani kutumika katika hali ya utawa. Baadaye akavunja kiapo cha utawa, akataka kuolewa. Kwa kile kiapo, kwa sababu kama tunavyojua mtawa ni mtu ambaye amefunga patano la kutokuolewa. Lile patano linamlinda kwamba hataolewa.
Sasa alipotaka kuolewa, lile patano likawa kizuizi kwenye haya malango, likawa kizuizi kwake. Kwa alikuwa anaitazama shida kama iko kwa wanaume, kumbe shida iko malangoni mwao, imemzuia. Yamkini iko miungu kwenye ulimwengu sionekana, kwenye ulimwengu saa ingine wa roho, iko miungu ambayo inapigana msiolewe. Saa ingine kuna ulisi mbaya. Wako watu ambao kwenye familia yenu ambao waliweka agano saa ingine la kutokuishi na wanaume, na nyinyi mkajikuta mumeingizwa kwenye hilo agano. Saa ingine alikuwa ni mama au bibi, alikataa kuolewa kwamba sintaka niolewe, akajiapiza. Baadaye akajikuta anaingia kwenye mapito ya ndoa, akajikuta anaolewa na kuachika, anaolewa na kuachika, na ninyi mkazaliwa katika hali ya kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika. Lile agano aliloliapa ule mama linaendelea kuwasimamia ninyi msiolewe mpaka kizazi kinachoendelea mbele yenu. Saa ingine kuna manuizo, watu wa nje ya familia wamewanuiza kwenye malango yenu ili msiweze kuolewa. Kwa malango yenu yamewekewa vita vya kichawi, ili anayetaka kuja kuoa pale asiweze kuingia kwenye yale malango. Kwa kuna uchawi ambao umewekwa kwenye yale malango, ili sasa muoaji anapotaka kuja, ule uchawi unampeperusha asiingie kwenye malango ili uweze kuolewa. Kwa lazima uingie kwenye maombi. Sasa kipindi chetu hiki kitakusaidia sana kufanya vita juu ya malango. Malango yenu, je, yanawapokeaje waoaji? Wanaokuja kuoa wanakujaje? Wanapokelewaje na malango yenu? Manake malango yenu lazima yawakubali waoaji. Yakiwakubali waoaji, yatawapokea waoaji walio sahihi. Kwa lazima tujue tunapoingia kufanya vita. Kimsingi unaweza ukajua watu wanaotaka kukuoa wanaweza saa ingine wakakumbana na vizuizi vizito sana wanapotaka kuingia kwenu. Saa ingine mmenenewa maneno ya laana, mnasemwa vibaya. Kila muoaji anapotaka kuja anakutana na maneno, unaenda kuoa wapi? Unaenda kuoa kwenye familia hiyo? Saa ingine ni historia fulani. Miungu imekusanya historia fulani, alafu ikaileta historia kwenye maisha yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Historia ile ni kizuizi cha kuolewa kwenu. Lazima uingie kwenye maombi ya kuvunja kila kizuizi kinachozuia usiolewe, kila kizuizi kinachomzuia muoaji asiingie kwenye lango lenu kuja kuoa. Kumbuka, waoaji wanakuja kwenye malango ili waingie kwenye malango waoe mahali fulani. Muoaji yeye kazi yake muoaji ni kwenda kwenye lango la ukoo fulani, ni kwenda kwenye lango la familia fulani. Sasa kama akakutana na nguvu inayomzuia asiingie kwenye hilo lango, hawezi kukuoa, kwa sababu iko nguvu inayomzuia. Kila anapokuchumbia anakutana na ile nguvu inayomzuia, anapotea. Ndio maana wengi wao kesi zao ukiwasikiliza, sikia, kuna mchumba wa kwanza akanichumbia akaniacha, kuna mchumba mwingine akanichumbia akaniacha. Kwa nini? Iko roho inayoondoa wema wako. Maanake Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Maanake anayekuja anatakiwa auone wema ulioifunika familia yenu unayeolewa. Anayekuja kukuoa lazima auone wema wa Mungu umeifunika familia, umefunika ukoo wako. Anapouona ule wema, ndipo sasa anapoingia kwenye lango lenu na kumpata mke mwema katika lango lenu. Sasa wengi wao wanapata shida wanavyoona waoaji au wachumbiaji ni wengi, Anakuja huyu kachumbia kakuacha, anakuja huyu kachumbia kakuacha. Shida sio wachumbiaji, shida iko nguvu nyuma ya lango lako ambayo inapambana na waoaji wasiingie kwenye lango lako. Ni muhimu kapambana na hiyo roho iliyoko malangoni mwako. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 5 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Manake ile miungu mipya, miungu inapofanya vita kwenye malango, manake inaweza ikazuia kitu chochote. Inaweza ikafanya vitu vingi visionekane malangoni mwako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 19 mstari wa 11 anasema hivi: kisha wakawapiga hao watu walio mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Anasema kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Hili neno ukilisoma utaona kipindi sengine cha Lutu. Wakati Lutu ameenda kumwokoa kwenye malango yake, walipotumwa malaika kwenye malango yale ya Lutu, kuna watu wakataka kwenda kumtenda mabaya Lutu, kuwatenda mabaya walioingia katika malango ya Lutu. Sasa waliokuwa wanatafutwa ni wale walioingia katika malango ya Lutu kwenda kumsaidia, kwenda kumwokoa yeye na familia yake. Lakini wakati wameingia kwenye lile lango, wale watu wa mji wakaanza kuwatafuta kwenda kulivamia lango la Lutu, kuwaondoa watu wema walioingia kwenye lango la Lutu. Ninachotaka uone, wakati wanataka kuingia wale watu kulishambulia lile lango, Biblia inasema malaika wale wakawapiga upofu kwenye lile lango, wakaendelea kupapasa. Sasa kama malaika ambao ni roho waliweza kuwapiga watu upofu wasilione lango ambalo wamo wenyewe, manake kwenye ulimwengu wa roho hata miungu inaweza kuwapiga upofu waoaji wasiingie kwenye malango yenu. Kwenye malango yenu miungu inaweza ikatengeneza fedhea, inaweza ikatengeneza aibu, inaweza ikatengeneza vitu mbalimbali. Vile vitu ambavyo vimefunika familia yenu vikawatia upofu watu wanaotaka kuja kuwaoa. Sasa ndio maana tunasoma baadhi ya maandiko, asema wakachagua miungu mipya, kukawa na vita malangoni. Manake kwenye lango lako kama kuna vita, kunakuwa na vita saa ingine ya kutokuolewa. Hii ni vita ambayo iko kwenye malango yenu. Kila mnapotaka kuolewa, kunakuwa na vita nzito malangoni mwenu. Kila jambo jema linapotaka kutokea kwenye malango yenu, kunakuwa na vita vikali malangoni, kwa sababu miungu iko malangoni mwenu. Miungu inatenda kazi malangoni mwenu. Miungu inazuia mambo mema malangoni mwenu. Miungu imetengeneza aibu na fedhea malangoni mwenu. Manake lazima mupambane na roho ya aibu, roho ya fedhea. Mkishapambana na hiyo roho ya aibu iliyo malangoni mwenu, ndipo anapoingia sasa waoaji katika malango bila vizuizi. Unaweza saa ingine ukazani kosa liko kwa mchumba wako, Kumbe mchumba wako anapambana na nguvu kubwa sana kwenye malango yenu. Ndio maana wengine walioolewa, mlipoolewa bila kushughulika na hivyo vitu, mlipoingia tu kwenye ndoa, uchumi wa ndoa zenu kaanza kuondoka. Ulimkuta muoaji na uchumi, lakini wakati unaolewa unaingia, anaanza muoaji yule, kwa sababu yule muoaji hana nguvu za maombi, hana nguvu za kupambana kiroho. Ghafla akakuta anaanza kuporomoka, anaanza kukuita una mikosi, anaanza kuita una balaa, anaanza kusema tangia nimekuoa baraka zinaondoka, uchumi unaondoka. Ni kwa sababu amekuoa mtu ambaye kwenye malango yako iko vita ya kutokaa kwenye ndoa, kwenye malango yako iko vita ya kutokuolewa, na hata ulipolazimisha ile ndoa imekumbana na vita vikali. Na yule muoaji alikuwa na nguvu za kuweza kupambana na miungu ya kwenu inayopambana na ndoa. Alikuwa hawezi saa ingine kusaidia kupambana na ile miungu ambayo imekaa kwenye malango yenu. Matokeo yake uchumi ukafilisika na ndoa ikavunjika, kwa sababu kuweza kupambana na miungu iliyokuweko kwenye malango yenu. Vizuizi vya kuolewa. Tukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 60 mstari wa 11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa nini Biblia inaongea habari ya malango kuwa wazi? Anasema ili watu wapate kukuletea. Lango la familia likiwa wazi linapokea. Likipokea linawapokea watu wanaokuja kuleta neema. Kila muoaji anayekuja lazima alete neema ya kuoa kwenye lango hilo. Ndio maana ni ngumu sana mwanamke kwenda kumtongoza mwanaume ili uolewe. Lakini kanuni inasema mwanaume ndio aje akutongoze we mwanamke. Kanuni ni ngumu sana mwanamke kwenda kumtongoza mwanaume ili uolewe. Manake mwanamke unasubiri mtu akuja kuingia kwenye lango lako. Manake wa kuingia kwenye lango lako asikutane na magumu yoyote, asikutane na jambo lolote lililo gumu. Aingie kwenye lango lako kwa sababu ameyakuta malango yako umeyaweka wazi. Ameyakuta malango yako hayana vizuizi. Ameyakuta malango yenu ya kifamilia yameshughulikiwa, hayana kizuizi chochote. Ni muhimu sana kuombea malango yenu yawe wazi kwa ajili ya watu wanaokuja kuoa, kwa ajili ya watu wanaokuja kuoa. Manako na wako wanaokuja kuoa. Wewe mwanamke hauendi kuoa, wanakuja watu kuoa. Wanapokuja kuoa, manake kwenye ulimwengu usioonekana, uwe umeshughulika kwenye lango lako, uwe umepambana kwenye lango lako, uwe umeondoa vizuizi katika lango lako, uwe umeondoa vizuizi na vizingiti katika lango la familia yako. Manake viko vizingiti, viko vizuizi vinavyomzuia muoaji asije kwenye lango hilo. Iko aibu, iko fedhea. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Utuondolee aibu yetu. Ni Isaya sura 4 mstari wa kwanza, ambao Biblia inatuonyesha kwamba watakweko wanawake ambao watatamani aibu ya kutokuolewa iondoke kwao, aibu ya kutokuolewa iwatoke. Biblia ndio inatuonyesha. Manake roho chafu zinaweza kuweka aibu katika malango yenu ili msiolewe. Kizuizi cha aibu, cha fedhea. Kwa ni muhimu ukasimama kwa pambana kwa hali na mali katika malango ya familia kuviondoa vizuizi vya namna hii vinavyopambana na wewe ili usiolewe, ili usije ukapata mume. Ni jambo la muhimu sana. Nikupa angalau pointi za kuomba angalau mbili tatu. Cha kwanza katika maombi haya, omba juu ya kizuizi kinachozuia waoaji wasiingie kwenye lango la familia yako. Ombi la kwanza, omba juu ya kizuizi kinachozuia waoaji wasiingie kwenye lango la familia yako. Maana yake kizuizi kiko kwenye lango la familia yako unayoolewa. Ombi la pili, vunja kila fedhea au aibu iliyokaa malangoni mwenu ili msiolewe. Ombi la tatu, vunja kila uchawi uliotumwa malangoni mwenu unaozuia waoaji wasiingie kwenye familia yenu kuoa. Ombi hilo la tatu, uchawi umetumwa kwenye malango yenu, lengo lake ni kuwazuia waoaji wasipite kwenye malango hayo. Ombi la nne, vunja kila unabii mbaya uliowahi kutamkwa malangoni mwenu kuzuia msiolewe. Kuna unabii saa ingine ni babu alimtamkia baba au ni watu wabaya wakatamka. Tutaona kama wataolewa kwenye watoto wenu, tutaona kama wataolewa kwenye familia yenu. Unaitwa unabii mbaya. Kwa haya maombi yatakusaidia wewe unayetaka kuolewa ili kuvunja vizuizi katika malango yenu. Nikuombe upokee maarifa haya na uendelee kuomba usikiapo somo hili. Jina langu naitwa Johnstone Andwilie Mwaijumba, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninasimama kila kunapoitwa leo katika kipindi cha Siri za Ulimwengu Usioonekana kwenye chaneli yetu hii ya Wamwaminio Yesu TV. Chaneli hii inaitwa Umoja wa Wamwaminio Yesu TV. Ni chaneli ya Wamwaminio Yesu TV katika YouTube. Hii chaneli utaipata. Saa nyingine ukiingia Facebook ukaandika Wamwaminio Kristo, Umoja wa Waaminio Kristo, utakuta masomo yako hapo. Saa ingine unaweza ukaingia kwenye chaneli yetu YouTube Wamwaminio Yesu TV ukakuta mafundisho yanapatikana hapo. Mjulishe na mwenzako ili aweze kupokea angalau maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Mungu akubariki sana kusikia ujumbe huu kwa njia ya mtandao au mahali popote utakaopata. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaliachilia neno na maarifa kwa watoto wako wa kike ambao Mungu hakika wamesikia ujumbe huu. Ninaomba neema hii wakapate kuipokea na maarifa ikae kwao, e Bwana. Kawainulie roho wa kuomba ili wajue vizuizi viko malangoni mwao, e Bwana, ili wajue roho zinazotawala malango yao zinaweza kuzuia waoaji wasiingie kwao, Jehova. Baba, ninaachilia maarifa haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa kila anayesikia. Mungu kaachilie maarifa ndani yake, ukampe kiu ya kuomba, kamfungue macho ya rohoni, akaone kizuizi mahali kilipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumekuomba Bwana Yesu, amen. Basi Mungu awabariki msikilizapo kipindi hiki. Amen.